Sana TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Al-Akhi Jamil Poli. Tunakukaribisha ndugu yetu mtazamaji ufuatilie chaneli yetu ya Sana TV kwa elimu pamoja na vipindi mbalimbali vya kidini. Hapa utapata mawaidha ya mashehe zetu, utapata pia mimbari za hutuba, darsa mbalimbali za hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na mambo mengi yanayohusu elimu yetu ya dini na maisha kwa ujumla. Kama bado mpaka sasa huja subscribe channel yetu hii ya Sana TV, tunakuomba mtazamaji, fanya hivyo haraka ili uwe mwanafamilia. Nenda katika sehemu ya kuweza kusubscribe, fanya hivyo na utapata kila ambacho kitarushwa kupitia hapa Sana TV. Tunasema Sana TV, elimu na hekima. Wakati sasa wa kuweza kupata mbinu na namna ya kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio huu. Fursa tunaipata kupitia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuweza kukaa pamoja na kutafakari namna na mwenendo wa maisha yetu na yale matendo ambayo tunayafanya ambayo wakati mwingine yanamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hapa unapata mbinu na njia za kurejea kwa Mola wako kwa namna na hali yoyote vile ambavyo umefanya. Ni kipindi cha Toba za Waja Wema, mtazamaji wa Sana TV pamoja na mdau wetu wa Sauti ya Quran FM Radio. Mimi naitwa Jamil Poli, mtayarishaji wa kipindi hiki. Kwa heshima na taadhima nikwambie karibu tuweze kuungana kwa pamoja kutokea mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Alhamdulillah, Sheikh tayari amekwisha kuingia ndani ya studio za Sauti ya Quran. Sheikh, karibu sana.
Asante sana, nimechukua nafasi hii kuamkia wasikilizaji na watazamaji wote kwa maamkizi mema ya dini ya Kiislamu, nikiwaambia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Msikilizaji, kipindi kina maeneo mawili. La kwanza, Sheikh atahudhurisha kile ambacho kwa siku hii ya leo amekiandaa, na eneo la pili ni la kwako. Utapiga simu hapa na kuweza kushirikiana nasi katika mawazo yako, lakini pia kama una swali unaweza kuuliza. Kwa hivyo kwa kuwa tuna nafasi hiyo ya kuja kuzungumza, kaa kwa umakini na kwa utulivu wa hali ya juu ili ufuatilie maongezi ya Shekhe. Sheikh Hassan, tafadhali karibu. Kabla hatujaanza katika mjadala wetu wa leo, nini ambacho unawaambia Waislamu? Kumi la kwanza la Ramadhani limekwisha ondoka.
Ma tanqadhi al-ayyamu wal umru yanfadi.
Naam.
Masiku siona yakikatika, yanayokatika si masiku, ni umri wako wewe. Lakini Ijumaa zitaendelea tangu babu mzaa baba alipofariki, Ijumaa nyingi bado zipo.
Ndio.
Ramadhani nyingine nyingi zimepatikana. Kwa hiyo siku ikipita ujue kwa ni umri wako ndio umeondoka, na kwamba unalikaribia kaburi, na fursa ya kutenda kumridhisha Mungu, ule mwanya ambao ulitakiwa ujaze ibada umeondoka kabla hujafanya hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo kazana hata kwa siku mbili zilizobaki au moja au masaa machache, hayo ya kutoshe, huenda akakuokoa na moto wa Jahannam. Ndio.
Shukran Sheikh kwa neno hilo la utangulizi. Moja kwa moja tuingie katika mjadala wetu wa leo. Tuna kisa cha nani na nini amekifanya?
Ndio. Kwanza nimeamua nichague kisa hiki kutokana na maswali tuliyopata katika kipindi kilichopita.
Ndio.
Yale yaliyosema mtu anaweza kunuia dhambi alafu akuifanya, kuna toba tena hapo? Toba gani afanye? Kule kunuia kutenda baya ni ubaya. Amesema mshairi, innal kalama la fil fuadi wa innama juila lisanu alayhi dalila, maneno ni yale yaliyoko moyoni, huko ndiko kulikojaa maneno. Wa innama juila lisanu alayhi dalila, ulimi Pale unapotamka yanafanya tu kutafsiri huyu moyoni mwake kuna nini.
Ndio.
Sasa kama moyo wako unakusudia mabaya, tayari wewe ni mbaya. Wewe tayari ni mbaya kwa sababu moyo wako unakusudia mabaya, sema tu hatuja kusikia ukiyatamka. Alafu nitatoa mfano wa ili watu waweze kujua kwanza hizi dhambi na vibali vya kumuingiza peponi mtu na vibali vya kumpeleka motoni mtu vinatofautiana baina mtu na mtu.
Ndio.
Na ndio maana maulama wakasema hasanatul muhsinin dhunubul muqarrabin. Mema ya watu ambao wanaitwa wema, cheo chao, daraja yao kwa Mungu ni ule wema, wanaitwa ni wema. Hayo mema ambayo yanaweza kumfanya huyu muhsin aingie peponi, yakichukuliwa hayo akapewa mtu ambaye ni katika mukarrabin, kwake ni dhambi, inahesabiwa ni dhambi. Wewe kwako ni tiketi ya kupeleka peponi, lakini kwa mwenzako ni jambo la kumfanya aulizwe mpaka jasho limtoke kutokana na yeye. Yani nitoe mfano katika watu ambao watakaoingia peponi yauma watakofunikwa na kivuli cha Mungu, ni wale ambao mtu aliyetoka na mwanamke aliyetakwa na mwanamke mwenye mali na uzuri akaogopa akasema inni akhafu Allaha rabbal alamin, akasema mimi namuogopa Mungu, atafunikwa na kivuli.
Ndio.
Lakini kwa mukarrab ambaye ni katika mukarrabini, watu wa kurudishwa zaidi kwa Mungu, hiyo inaweza kuwa ni sababu ya kulia miaka yote, kwa nini alifanya hivyo. Utakuta huyu kwako ni tiketi kumpeleka peponi, kwamba kaingia mpaka ndani na mwanamke, alafu baadaye akamwogopa Mungu akatoka, kama kile kisa cha yule mcha Mungu na yule mwanamke kahaba ambacho hicho kitoa.
Ndio.
Utakuta kwamba yule mwanamume kenda mpaka pale ndani, baada ya kufika pale ndani kavua mpaka nguo sijui, alafu baadaye akawa ngoja nivae. Kwa hiyo hana dhambi ya kuzini, lakini anaweza kuwa na dhambi ya kutamani kwa jicho, kwa moyo wake umezini, ametamani kwa jicho lake kazini, ametamani kwa mkono wake kazini, katamani kwa yale maneno ya aliyozungumza na mwanamke kumuonyesha kwamba ni shujaa kiasi gani, kiasi kwamba mpaka anamuelezea yote yale, yote ni madhambi yale, lakini hakuzini. Kitendo chake cha kuondoka pale akarudi kwake huku analia, huenda kimemhamisha katika daraja ya watu ambao ni muhsinin, kimempeleka kwenye daraja ya mukarrabin, walikurubishwa kwa Mungu, kwamba kiasi kwamba ameliona nkosa kubwa, ule kuliona ile nkosa kubwa mpaka alipomwona yule mwanamke mara ya pili akaamua akadondoka na kufa, ni dalili ya kwamba huyu katika mukarrabin. Lakini mtu kama huyo aingizwa peponi, kwamba kafika na mwanamke kabisa atakafanya naye matendo, lakini baadaye kamwacha, haweza kuingizwa peponi. Lakini kwa mwingine ataulizwa na Mungu, ilikuwaje kwaje mpaka moyo wako ukawa mimi sipo, mpaka ukafikia katika daraja ile. Kwa hiyo dhambi za pishana, lakini kama ule mfano niliotoa jana ambao wengine wameusikiliza nadhani wameelewa, ni kwamba mimi ninarusha kipindi hapa, niombeni kwa Mungu nizidi kuwa mcha Mungu na nizidi kuwa mwema. Lakini hivi leo kama ningekuwa nazungumza maneno haya, lakini hapa hapa huku eti nina mpango nikitoka hapa kazini, nyinyi mnanionaje? Mtaniona kwa leo sura yangu itakuwa kuliko nguruwe. Sasa huu nguruwe huu, kwa nini nisitubu? Eti kwa sababu tu nimewaza lakini sijatenda. Na nikafafanua katika kipindi cha jana kwamba toba ni kurejea kwa Mungu. Yaani sijawa mtu wa Mungu sawa sawa kama naweza nikazungumza maneno kama haya alafu huku ninapanga kwenda kufanya jambo baya. Mimi sio mtu wa Mungu kwa maana hiyo. Hapa pana toba kubwa. Leo kama nitakuwa hivyo ninatakiwa nitubu mno. Kwa hiyo hutubu kwa sababu kutubu sio kuomba msamaha. Kuomba msamaha ni kitu kingine, Na kutubu ni wewe kurudi ukawa ni mali ya Mungu moja kwa moja. Kule kwamba moyo wangu unafikiria mambo mengine ambayo ya madhambi, hali ya kuwa ninazungumza nyinyi huko huko mnaniona mtu mwema, hii ni dalili ya kwamba mimi mwenyewe ni mbaya sana. Kwa ubaya huu unahitajia kutubu. Kwa hiyo mtu aliyekusudia kutenda baya alafu akaa kulitenda, alalamike na ajute kwa Mungu kwa nini alinuia kutenda hivyo. Na nikatoa aya kwamba inasema Mungu anasema inna sama, hakika sikio lako hili linasikiliza nini? Hiyo muziki unaosikiliza, TikTok unaosikiliza, unaona kama ni dhambi ndogo. Walbasara, na jicho hili linaloangalia picha unazoziangalia, unazofanya nini, mwanamke anayepita unamwangalia, ni yani vile unavyoviangalia. Walfuada, na kifua chako kimebeba nini? Vyote hivyo kwa Mungu, kana kullu ulaika kana inda rabbika masula. Kwa Mungu vyote hivyo utakuja ulizwa, kwa nini uliwaza, kwa nini ulifanya. Waman yamal mithqala dharratin, chukulia hiyo nikwambie. Waman yamal mithqala dharratin, mwenye kufanya baya hata kama leo ndogo kama kuliko punje ya unga ataliona, na mwenye kutenda jema hata liwe dogo kuliko punje ya unga ni lazima ataliona. Kwa hiyo toba ni moja kwa moja. Halafu hebu niwaulizeni nyinyi mnavyojua toba ni vipi. Angalia Mwenyezi Mungu alivyotupa funzo kwa Abubakar Siddiq. Nani kama Abubakar Siddiq katika yetu sisi? Hakuna. Nani kama Abubakar Siddiq? Hakuna. Baada ya Mtume sisi tuamini kwamba namba moja ni yeye. Lakini siku moja alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimni, nifundishe Mtume Mwenyezi Mungu kalaman, maneno ambayo atashabathu biha, niwe nibobee nayo kuyasema kwa wingi. Akajibiwa akaambia, sema ya Abu Bakar, rabbi inni dhalamtu nafsi dhulman kathiran faghfirhu li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Mwenyezi Mungu, mimi nimeidhulumu nafsi yangu dhulma kubwa sana na nyingi mno, faghfirhu li, naomba unisamehe. Hal yaghfiru dhunuba illa anta, hivi kuna ambaye anasamehe dhambi zaidi yako wewe? Naomba unisamehe. Aturudi kwa Abubakari, hiyo dhulman kathira anayefanya Abubakari ni ipi? Itafute. Nafikiri hizo si ambao kila mmoja ukimuuliza una zina ngapi hazijui. Ndio alivyokuwa Abubakari, hata kidogo sio hivyo.
Ndio.
Lakini pamoja katika ibada yake anavyotenda, hajamtekelezea Mungu haki yake kiasi ambacho anastahiki kumtekelezea Mungu. Kwa hiyo Mtume akamfundisha maneno ya kumsaidia yeye aweze kupita kwa Mungu. Amwambie Mungu, mimi nimejidhulumu mwenyewe dhulma kubwa nyingi sana, Mungu nisamee. Na hayo maneno sio ayaseme mara moja, ila ayarudie kila mara. Kwa ukiangalia utakumba toba manja yake ni makubwa sana, na Mungu anasema watubu ila Allahi jamian ayyuhal mu'minun, tubuni kwa Mola wenu nyote enyi mlioamini. Yaani hakumvua mtu, la'allakum tuflihun, ili muweze kufaulu. Msipofanya hivyo hamtofaulu. Kama hamna toba hamtofaulu. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho nitaka nitangulize kwa wale walioshangaa niliposema kwamba mtu kanuia kutenda dhambi afa kuitenda. Je, ana toba? Ndiyo, ana toba. Kwa nini ulinuia? Ule kunuia. Angalau kwanza nikwambie kwamba nirudi kwa hadithi ya Mtume, mafuhumu ya hadithi ya Mtume. Nazungumza kidogo kwa kiwango cha juu, si kiwango cha chini. Mtume anasema innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote huzingatiwa kwa nia. Innama likulli mri'in ma nawa, hakika mwanadamu hana atakacholipwa ila kila alichonuia. Tusimame hapo tu kwamba hana mwanadamu katika malipo ila kila alichokinuia. Wewe umenuia kabisa nifanye hiki, huoni kwamba umechafuka nafsi yako? Huoni unatakiwa utakashwe? Sasa leo tuna kisa cha mcha Mungu hakuzini, lakini ndio akapata sababu ya kutubu zaidi, akiitwa Abdurrahman al-Qassi. Abdurrahman al-Qassi imepokewa akhbarana Abu Bakar Ahmad bin Muqarrib bin Hussein Al-Karkhi. Ametueleza huyo bwana anna Tarrad ibn Muhammad Az-Zunaibi, kwamba huyo Tarrad ibn Muhammad Az-Zunaibi kwamba amemsikia Abul Hasan bin Bashran akisema kwamba Abdullah ibn Muhammad, kwamba Abdurrahman al-Khassi alikuwa ni mtu mkubwa sana, mfanya ibada sana, ambaye katangaa katika mji wa Maka. Anasema samitu shuyukhana min ahli Makka, nimewasikia mashekhe wetu miongoni wale watoka katika mji wa Makka, minhum Suleiman, mmoja wapo Sheikh Suleiman, yadhkuruna, wanasema anna alqassa kana inda ahli makkata min ahsanihim ibada, kwamba Alqassa alikuwa katika watu wa Maka ni yule mtenda ibada sana kuliko wote. Wa adhharuhum tabattula, na ambaye ukimwangalia anawazidi wote kuonekana kwamba yeye kaipa mgongo dunia moja kwa moja. Sawa. Wanahu marra yawmin bisulamati jariyatin kanat lirajulin min Quraish, na kwamba yeye siku moja alipita kwa kijakazi mmoja ambaye aitwa Sulama, ambaye alikuwa kijakazi wa Mkureishi mmoja. Fasamia ghinaaha, akasikiliza sauti ya huyo kijakazi akiimba. Fawakafa yastamiu, sauti ikamgusa ikamvutia, akasimama kusikiliza, akasimama kusikiliza. Faaraahu maulahu, akaonwa na bwana wake. Bwana wake nani? Yule kijakazi, si ana mtu anayemmiliki. Akona la, mzee kasimama asikize sauti ya huyu msichana, asikilizeni yaliyojiri. Akasema hal laka an tadkhula fatasma, baba mzee, baba, hapo uliposimama mimi naona kama sio sawa sana, kwa nini usiingie ndani ukakaa usikilize vizuri anavyoimba? Alipomwambia vile, fataaba alayhi, akasema hapana, hapana, hapana. Sasa kwa tujiulize, anakataa nini? Kwa sababu hata moyo wake hukubali kwamba ni jambo zuri. Falam yazal bihi hatta tasammaha, hakuacha mbembeleza mpaka mwisho akaamua kukubali, akaingia ndani, akasema aqidni fi mawdhin la araha wala tarani, haya nimeingia nisikilize sauti nzuri hii, lakini naomba niweke sehemu ambapo mimi sitomuona huyo mwanamke wala yeye hatoniona. Qala afa, akasema na wasiwasi, nitatekeleza hiyo sharti, nitakuweka mahali hutu hakuoni wala wewe humuoni. Akakaa yule mwanamke akaimba, akaongeza ufundi, ukamvutia sana ule ufundi, mashallah, ana sauti nzuri, unaona. Faqala maulaha, akasema yule bwana wake, hal laka an uhawilaha ilaik, wewe huonaje lau kama ningemfanya basi wewe umuone hata kama yeye hakuoni. Fataaba, akakataa huyu mcha Mungu ambaye alikuwa kazidi watu wote wa Maka kwa ibada. Thumma tasamaha, kisha akakubali, akawa asikia sauti yake huko anamwona, fashughifa biha, akajikuta kampenda. Na ule ubeti ambao uko katika Busiri anasema kwamba wasi nafsa anasema wa imma hadhaka nusha fattahimi, yani usisikilize nafsi yako wala shaitan dauman wa abada, waasi wawili hawa, hata kama akikupa kama nasaha, akupa maneno kama ushauri, tia tuhumu kwamba ni ujanja tu anakudanganya. Nafsi utakaa tu utasikiliza, si baadaye utatubu, wewe sio na nini na nini, vitu ambavyo kama hivyo havisaidii kitu. Basi akampenda sana, lakini ikawa kila sasa Ngoja tuambie sasa, hapo hajazini naye, lakini ikawa kila akienda kwenye ibada yake akitoka apita pale pale, anakwenda asikiliza kidogo, aondoka. Yani hebu naomba mpige picha vile akishasikiza ule mziki anakuwaje yule? Mnamuona ni yule yule ambaye alikuwa akilia Qurani ikisomwa, ndio yule mwingine. Kuna toba kubwa anatakiwa afanye hapa. Akafanya hivyo mpaka watu wa Maka wakajua kwamba Bwana Abdurrahman Qasi ana mahali hupita, mpaka watu wakajua kwamba Abdurrahman Qasi ana sehemu apita. Hali ikaenda hivyo basi, mwanzo alikuwa waonani, mwisho wakawa wanaonana. Hapo shetani pia atamdanganya, si baadaye ukitaka unamuoa yule, utamuoaje kama humjui? Kwani Mungu kukataza kuoa? Mbona unajinyima mpaka mambo ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe karuhusu? Atakwenda mpaka kwamba hata hukumu ya kifiqhi mwanamke ili umuone, uone ba umjue nani. Na hivi basi akawa anaingia, basi wakawa wanaonana. Sasa fikiria hapa kuna ibada ngapi zilizokufa katika hii harakati. Angalia kichwa cha huyu mzee Abidi wakati yuko usiku akirudi nyumbani, ndoto gani anaota huyu? Hivi akiushika msahafu tena asikia raha kama vile? Naomba mpige picha. Hawezi kuona raha kama ile. Huyu kesha mkimbia Mungu, anatakiwa arudi, atubu, taba ya tubu, arudi kwa Mungu, awe karibu naye tena. Kamua kukaa mbali. Mazungumzo hayo yakaenda, siku moja yakatokea mazungumzo baina ya yule mzee na huyu Abdurrahman al-Qasi na yule kijakazi. Na niseme kitu kimoja, ni waonye wacha Mungu, hata kama wakiwa wazee, umri wao mkubwa kiasi gani, ucha Mungu wako ni nuru. Naomba ujue, unapomwabudu Mungu sana unakuwa na nuru, hata kama ni mzee, hata kama una sura mbaya, kule kumwabudu kwako Mungu ni nuru. Waweza kupendwa hata na binti wa miaka 18 kwa sababu ya ile nuru uliyokuwa nayo ya ibada. Sasa sio ukasema mimi nitapendwa na nani? Yaani unaweza ukaingia kwa mtihani, ukijiweka katika mazingira hatarishi unaingia katika mtihani. Basi siku moja akakutana yule mzee na yule binti, faqalat lahu yauma, yule mwanamke akamwambia Abdurrahman al-Qasi, ana wallahi uhibbuka. Mzee Abdurrahman al-Qasi, nikwambia jambo, mimi wallahi nakupenda sana, amwambia Abdurrahman al-Qasi. Abdurrahman al-Qasi akajibu, ana uhibbuka, na mimi pia nakupenda binti. Na ni kweli ampenda. Akajibu akasema kijakazi, uhibbu an adha fami ala famika, wallahi nikikuangalia hivi natamani mdomo wangu ugusane na mdomo wako. Na mcha Mungu naye hawezi kusema uongo, kabidi aseme ukweli, hata mimi natamani mdomo wangu uguse mdomo wako. Asema yule mwanamke akaongeza, wa uhibbu an ulsiqa sadri bi sadrika, na natamani kifua changu kiguse kifua chako. Mcha Mungu atasema uongo? Akasema ukweli. Wa ana aidhan, na mimi natamani niguse kifua changu kiguse kifua chako. Wa batni bi batnika, na tumbo langu liguse tumbo lako. Akasema ana wallahi, na mimi pia natamani hivyo. Qalat, mwanamke akasema, fama yamnauka idhan, sa kitu gani kinakuzuia? Mimi sikuzuii wala nini. Wallahi innal mawdhi'a la khalin, na kwa pia wallahi hakuna mtu ndani ya nyumba, niko mimi na wewe tu. Mwanamke asema, kwa nini kinachokuzuia ni nini? Mungu kwa sababu ya ibada nyingine ambazo alizozifanya yule bwana, ile akiba sasa inatumika, ile akiba ya mwisho kumuokoa mzee. Akasema inni, mimi Akasema mimi siwezi kufanya hivyo, kuna jambo linanzuia. Akaambia lipi? Angalia lililomzuia. Lilomzuia lamzuia akiwa kwenye maasi yale yale kwa namna fulani niseme. Akasema inni, mimi naogopa hata kama hakuna mtu. Inni samitu Allah ta'ala yaqul, mimi nimemsikia Mungu akisema al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu, wapendanao wao kwa wao siku ya Kiyama watakuwa maadui. Hilo ndilo nalogopa, kwamba wewe ninavyokupenda hivi alafu siku moja wewe ni adui yangu, singependa siku ya Kiyama iwe hivi. Kwa hiyo mimi naogopa haya mapenzi tuliokuwa nayo, kwa sababu hayana ucha Mungu, naogopa tutakuja tugeuke tuwe maadui mimi na wewe. Yule binti akaendelea kujibu na kumvuta mwanamume adondokee katika hilo. Ya hadha, ewe mzee wewe, atahsabu anna rabbi wa rabbaka la yakbaluna idha tubna ilayhi. We baba, kwani wewe na elimu yote uliokuwa nayo na ibada zote ulizokuwa nazo, wewe huamini kwamba Mungu ni mwenye kukubali toba na kuwasamehe waja wake, kwa unakusema kwamba tukimwomba hatotusamehe? Abdurrahman al-Qasi akasema bala, nakubali, tukibahatika kuomba dua Mungu atusamea, anaweza kutusamea. Walakin la amana ufajaa, lakini sina dhamana kwamba Mungu hawezi kunichukua roho yangu ghafla kabla sijatubu. Hilo nalijua pia lawezekana. Mungu anaweza kuitoa roho yangu ghafla kabla sijatubu. Kwa hiyo mimi naogopa hiyo. Halafu nyinyi mnawajua watu wangapi ambao wamekufa wakiwa wanazini? Wengi mno. Hata kwa mitandao yetu siku hizi tuonyeshwa tu mambo nje nje. Mtu yuko kwenye zina na roho inamtoka. Mimi ni la aman an ufajaa, mimi sijipi dhamana kwamba siwezi kushtukizwa na Mungu akaitoa roho yangu kabla sijafanya hiyo toba. Najua Mungu anaweza kunisamehe, lakini je, kama akiitoa roho yangu kabla sijatubu? Aliposema neno kama hilo, sasa naomba nikuelezeni kitu kimoja.
Ndio.
Ili muweze kujua maneno yalivyokuwa kwamba yana nani. Mwanzo maneno yalikuwa ni ya madhambi, walipoanza kumtaja Mungu nuru ikaongezeka. Ndio ujue kwa maneno haya mwanzo na yale ya nyuma ni tofauti, kwamba waonaje bwana nikiunganisha mimi natamani mdomo wangu uguse mdomo wako, asema na mimi natamani pia. Natamani pia hata kifua changu kiguse chako, asema hata mimi, na tumbo lako tumguse tumbo lako, yote wakakubaliana. Lakini alipoanza kumtaja Mungu, ili ujue maneno japo si kitendo, lakini ni mazito. Alipoanza kusema kwamba al-akhillau, asema haya al-akhillau yawmaidhin li ba'dhin aduun, wapenda nao wao kwa wao siku yote kwa maadui. Shetani akaanza kukaa kando. Unaona, akasema lakini huoni kwamba Mungu aweza kutusamehe? Sheikh ashapata nguvu sasa. Kataja Qur'ani. Alipoitaja Qur'ani amebadilika, amekuwa mwingine, anaendeleza yale maneno. Akasema hujui kama Mungu atatukubali? Asema lakini hujui kwamba Mungu anaweza kutushtukiza ghafla akachukua roho zetu. Imani inarudi katika moyo pale pale, akashtuka, mimi ni kitu gani kimempata hiki siku zote hizi? Labda ni miezi kadhaa nimepotea mimi. Zina hakuzini, lakini akaona kwamba kapotea. Fanahadha wa ainahu tadrifan, akashtuka na akazinduka katika usingizi wake wa maasi, hali ya kuwa macho yake mawili ya mwaga machozi. Falam yarja bado, hakurudia tena kwenda pale. Akawa waada ila ma kana alayhi minan nusuki, akarejea katika zile ibada alizokuwa nazo mwanzo, ibada alizokuwa nazo mwanzo, akarudi kule, akawa tena abidu wa hali ya juu kama watu walivyomjua mwanzo. Kwa hiyo tambue kwamba kila ambacho kinakuzuia kuwa katika ibada Ni kitu ambacho unatakiwa ukiache, urudi kwa Mungu, kile kinachokuzuia kufanya ibada.
Ndio
Inawezekana hata ni mchezo wa sinema tu kwenye TV, lakini unakuzuia kumdhukuru Mungu, unakuzuia kuisoma Qurani, unakuzuia hivi. Tayari hiki ni kitu ambacho katika toba zako Mungu atakuuliza, vipi uliona bora kusikiliza hii michezo ya kuigiza? Afu kwa unajua basi kabisa ni sio kweli, ni watu tu wameigiza, lakini imekuchota. Utajikuta kwamba una kazi ya kutubu na kuweza kutoa uchafu huo ulioingia mwilini mwako. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuzidishe ibada zetu.
Amin.
Na hii hali ambayo tuliokuwa nayo ya kusikiliza maneno kama haya iendelee maisha yetu.
Amin.
Na hata baada ya Ramadhani mimi natarajia lau kama Mungu akitupendelea lile darasa letu lizidi watu.
Ndio.
Na mimi niongeze ufundi, iwe miezi yote kwetu ni Ramadhani. Kipindi hiki mwezi wa Ramadhani hakitakuwa katika miezi ya kawaida, hakiwezi kuwa kila siku.
Ndio.
Lakini basi kila wiki uhudhurie katika darasa letu usikilize, ili utoke utandabui kama ufafanuzi ambao tuliotoa hapa tumeuona kwamba ukoje. Mimi nikwambie hata nguo unayovaa kuna nyingine unaandikiwa dhambi. Umevaa kwa mfano, sijui semeje, ukivaa suruali fulani wewe ni mtu kama hivyo, lakini ukivaa suruali fulani ile, kwanza niseme tu kawaida, ukivaa suruali na ukivaa kanzu ni tofauti unavyotembea barabarani. Mahali penye mtaro ambapo ulikuwa unaweza kuruka ukiwa umevaa suruali, ukiwa umevaa kanzu na kilemba, unaona hapana, hapafai kuruka hapa. Afu watu wote wanaona shekhe mzima aruka mtaro, hapana, ngoja nikazungukie kwa kule mbali. Sasa utapokuwa unafanya muhasaba wa matendo yako yote kwa kina kama hiki, huo ndio uchaji na huko ndio kukimbia maasi. Lakini kinyume chake ukaamua mimi navaa suruali, lakini ukijiangalia kuvaa kwako suruali ulitaka watu wakuone leo kidogo mwepesi, tayari unaweza kuwa ni mmoja katika wewe. Chukulia faman yamal mithqala dharratin khairan yara wa man yamal mithqala dharratin sharran yara. Basi ukiangalia utajua kwamba mambo ya kutubu ni mengi sana. Si moja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Msikilizaji wa Sauti ya Quran popote pale ulipo, bila shaka umepata muda mzuri tu wa kuweza kusikiliza kisa hiki na yaliyomo katika kisa hiki. Kumbuka kipindi hewani ni Toba za Waja Wema, na tayari hapa sehemu ya kwanza tumekwisha kuikamilisha, na sasa tukupatie nafasi ya kuja kupiga simu na kuzungumza nasi hapa. Je, nini ulichojifunza kupitia kwenye kisa hiki cha leo? Kisa ambacho kwa hakika kina mafundisho mengi, lakini pia kama una swali linalohusu masala ya toba, karibu tafadhal. Nambari ya kuweza kunipigia hapa ni 0699 40 10 35. Nambari ya kuweza kunipigia hapa ni 0699 40 10 35, 0699 40 10 35. Hiyo ndo nambari ya kunipigia kwa siku hii ya leo. Kama una swali ama kama una wazo lako lolote na nini ambacho umejifunza kupitia kwenye kisa hiki cha leo, basi uwanja sasa ni wa kwako wa kuweza kupiga simu hapa na kuzungumza na sisi. Tuko tayari kukusikiliza na kukupatia nafasi hiyo. Karibu tafadhali. Ni kweli kabisa. Karibu sasa kupitia nambari ya 0673886660. Ndio nambari ya kuweza kupiga hapa ni 0673886660, 0673886660.
Kama umefuatilia kisa kwa ukaribu na kwa uzuri, basi karibu tuweze kusikiliza mchango wako wa mawazo ni upi na nini ambacho umejifunza. Lakini kwa kuwa tunaizungumzia toba kwa ujumla, basi kama una swali la kuuliza kuhusiana na masala haya ya toba, tafadhali karibu kwenye laini hapa. Asalamu alaikum. Nzuri tu, habari za kwako? Hebu weka kidogo simu karibu na mdomo tukusikie. Naam. Utakuwa umeelewa tu anaposema mdomo wangu na wako uweze kunaniu kwa pamoja na kifua. Nadhani wewe ni mtu mzima, umeelewa nini makusudio ya hapo kaka. Okay, kwenye laini hapa. Asalamu alaikum. Karibu bwana, kutoka wapi, unaitwa nani? Kutoka Tanga Handeni. Karibu sana bwana. Ndio. Amin, amin. Amin. Tunakushukuru bwana kutoka Tanga Handeni. Haya, 0673886660 ndio nambari ya kuweza kupiga hapa, 0673886660. Karibu. Toba za waja wema ndicho kipindi ambacho tunacho kwa sasa. Kwa hivyo swali lolote ambalo utakuja kuliuliza basi libakie katika mlango huu wa toba, na kama kisa pia umekisikiliza na kwa umakini pia umeulitulia, basi karibu utusaidie nini wazo lako kwenye laini hapa. Asalamu alaikum. Hello. Oh, haya, pole kama itakuwa ni mtihani basi pole sana. Naam, twende kwenye laini hii ya pili hapa, tuna msikilizaji. Asalamu alaikum. Hello. Ndio.
Alafu akaenda nje akapata mimba ndani ya ndoa yake, hukumu yake ikoje?
Sasa hapa tunazungumzia mambo ya toba, masala ya hukumu. Utampigia simu shekhe, utamuuliza kwa uzuri kabisa, atakusaidia nini hukumu ya hilo jambo.
Sawa.
Haya, asante sana. Karibu 0673886660, 0673886660 ndio nambari za kuweza kupiga hapa. Una swali lipi kuhusiana na masala ya toba? Na kama ambavyo shekhe mara kwa mara na anafanya marejeo ya toba. Toba manake ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu baada ya kuwa tumekosea, tumeteleza. Kwa hivyo tunatakiwa turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. 0673886660. Muda wetu nao pia unakwenda, kwa hivyo nitaisubiri simu moja tu hapa ya mwisho. Kama ipo basi tafadhali karibu, na kama itakuwa haipo tutampatia nafasi shekhe hapa ya kufanya majumuisho juu ya kipindi hiki cha leo na kile ambacho tumejifunza. Kwenye laini, halo. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mzuri bwana, karibu. Amin, amin, amin. Haya, asante sana shekhe, wapenzi wako wanafurahika na namna na jinsi kazi unavyoifanya. Sheikh Hassan, nikupatie nafasi ya kufanya majumuisho, na kama ikija simu hapa basi tutaweza kumpatia nafasi pia msikilizaji.
Sawa sawa. Nashukuru kwamba somo limeeleweka.
Ndio.
Kwamba nimekichagua kisa makusudi kwa ajili ya ile kwamba sijafanya dhambi, kuna haja ya kutubu. Ipo. Bali kuna siku moja nilikuwa nalizungumzia somo la toba, nika angalia lengo langu. Lengo langu ni wewe upande zaidi kuliko pale. Yule mtu aliniuliza, Sheikh, niombe kila mmoja atubu madhambi yake. Akaniuliza hata yale niliyofanya kabla sijabaleghe? Nikamwambia hata hayo. Unaona, japo sasa kwenye maswali ya kawaida mtu anauliza sasa tubu nini, hali ya kuwa kwamba alikuwa hajaandikiwa dhambi. Anatubu kwa sababu mwenyewe kaamini pale kwamba ni Mungu, arudi kwa Mungu. Kwa hiyo ni ukikaa katika mazungumzo kama haya, kama vile tulivyoona mazungumzo ya Abdurrahman al-Khasi yaliporudi kwa Mungu yakawa anachukua yanawapeleka kwa Mungu. Basi kila ukikaa katika mazungumzo kama haya una faida utapata, kama ambavyo ndugu yetu wawili watatu waliopiga wakafurahishwa.
Ndio.
Kwa hiyo Tufate kama yale maneno mshairi aliyosema, wa kun kamashin ala ardi shauki yahdhar kulla ma yara. Anasema iwa wewe mwanadamu au kuwa unatakiwa uwe wewe mwanadamu katika hii dunia kama mtu atembeae katika ardhi yenye miba mingi, anaogopa kila anachokiona, kila anachokiona anakiogopa. Ndivyo unavyotakiwa uwe. Na wala usidharau dhambi ndogo. Innal jibali minal haswa, hii milima iona ni vijikokoto vidogo vidogo vilivyounganika baadaye ikajilima. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema akhwafu, anasema dhambi ninachokiogopea sana kwenu nyinyi Waislamu ni vijidhambi vidogo vidogo, sio madhambi makubwa. Mimi naogopa hivi vijidhambi vidogo vidogo. Fa inna mathalu muhaqqarati dhunubi akhwafu ma akhafu alaikum muhaqqaratu dhunubi, hofu iliyokuwa kubwa sana kwangu kwamba itaangamizeni ni hivi vijidhambi vidogo vidogo. Fa inna mathalu muhaqqarati dhunubi, hakika mfano wa vijidhambi vidogo vidogo hivi ambavyo navizarau, kamathali qaumin nazalu biwadin, ni sawa na watu ambao wameshuka katika jangwa. Yani tuseme labda unasafiri na basi unakwenda mbali, labda hata kama mikoani, gari limeharibika njiani, mahali ambapo hamtopata jingine, mkahisi kwamba hapa tunaweza kufa njaa, mkaulizana kule kwenye basi, mimi nina vikilo 5 4 humu vya mchele. Mtu akasema basi tu jamani, tutafute kuni tupike. Mtume anasema mfano kuni zipo pale? Hamna. Lakini lau kama kiongozi mwenye kutiiwa kwenye ile basi akasema jamani, kila mmoja azunguke kama anataka kuchimba dawa, lakini akikuta kijiti kilichokauka aje nacho. Kijiti kilichokauka, kijiti hakitoshi, lakini wakaja wakatoka kutafuta hivyo vijiti. Fajaa dha biudin wa dha biudin, kila mmoja akaja na vijiti viwili vitatu. Wakishavikusanya pale, si mzigo mzito huo. Wakisema washe moto, chakula kinaiva. Anasema ndivyo mtu atakavyoangamizwa na dhambi ndogo. Dhambi ndogo kama tunachosema kama hivyo, umeamua tu, yani vitu vidogo vidogo, lakini hivyo ndivyo vitakavyopoteza. Mimi nimegundua hilo. Nilikuwa kuna kipindi fulani napenda kukiangalia sana mwezi wa Ramadhani, na mwenyewe wakati nikiangalia kipindi hiki ni nimekisahau jina lake kwa sababu nimekiacha muda mrefu, kiko Marekani kule, cha kuonyesha wale wauaji wanavyoua wenzao alafu wakajificha kwa, lakini ninachotafuta mule kujifunza tabia za watu na namna wanafanya yale madhambi. Yaani ili niweze kumsoma mwanadamu zaidi, niweze kumkataza. Miongoni mwa mafunzo niliyojisoma humo, nimegundua dhambi ndogo huivuta dhambi kubwa, na dhambi kubwa baadaye inakuwa dhambi ndogo, inatafutwa kubwa zaidi. Baada ya dhambi unatafuta kubwa zaidi, ndivyo ilivyo, na ndivyo alisema Imamu Shafi pia. Sasa najishangaa ukifika mwezi wa Ramadhani, pamoja na ibada nyingi ninazofanya, baadaye kile kipindi sikitaki. Ndio wewe ulikuwa unasema unakiangalia kwa ajili ya kujifunza, na kiona hakinifai. Nikikaa muda mrefu, nikija nikakosea siku moja nikakiangalia nikavumilia, baadaye nakiona niendelee kukiangalia. Kwa hiyo kuna mengi sana kujifunza katika hili. Kwa hiyo niseme, baada ya funzo hili tulilopata leo, tujitahidi tusiache mawaidha, tusiache kufundishwa na aina ya mafunzo yenyewe ya sura kama hii tusiyahame. Kwa wale walioko maskini, kuna kama huyo mtu wa Handeni, kwa Handeni kanisikiliza, maskini huko mbali, lakini nyie ambao mlioko karibu, na kesho ni Jumapili, yani kesho ni Jumapili, najua watu wengine watakwenda kwenye kuisikiliza Qurani, wala sitaki kusema kwamba kuisikiliza Qurani ni si sawa, lakini naomba nyinyi mlionisikiliza kwenye kipindi hiki tukutane hapa Al-Haramaini, njoni, mimi nitajitahidi niwepo, na wiki kama hizi mbili tatu sikuwahi kuhudhuria kutokana na Na nani, tukutane. Tukikutana pale, wewe mwenyewe utajiona mwingine kwa kuweza kuhudhuria katika kipindi hiki, na baadaye, kwa sababu jambo lenyewe la mwendeleo, uendelee moja kwa moja wewe mwanadarasa wako. Baada ya kuyasema haya, labda tunitaje Al-Haramain iko wapi? Iko mtaa wa Lindi na Shauri Moyo, makutano mtaa wa Lindi na Shauri Moyo Kariakoo. Kwa yule ambaye anafanana na mimi sijui majina ya mitaa, ni hapa gerezani ambapo mwisho wa mabasi ya mwendo kasi anapoishia. Ukiangalia jua linakozama utaona gorofa la kijani ukiwa umesimama pale kituoni, ndio unaliona hilo gorofa, lakini ukilikaribia hutoliona kwa sababu maduka ya bidhaa yatakuzuia. Lina rangi ya kijani na nyeupe. Ukikaribia utakuta maduka spare ya magari nyingi ndio zimezunguka jengo hilo. Basi hapo hapo ingia ndani, uliza anako kwenye darsa la Sheikh Chizenga. Wengine wanaweza kusema panakoombwa dua na Sheikh Chizenga, kwa sababu katika vitu tunafanya pale, pamoja na mawaidha mazuri tunawatoa kama haya, lakini pia tunawaombea watu shida zao ziondoke. Kwa hiyo unaweza kuuliza anaposoma dua Sheikh Chizenga ni wapi, ukaja pale ili tutengeneze pepo yetu tukiwa hapa duniani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7.
Naam, msikilizaji wa Sauti ya Quran pamoja na mtazamaji wetu wa Sana TV, asante sana kwa kuweza kuungana nasi katika kipindi cha leo cha Toba za Waja Wema. Yale yote ambayo tumejifunza kwenye kipindi hiki basi tuyafanyie kazi kwa pamoja. Mimi naitwa Jamil Poli na Sheikh Hassan ndo ambaye tuko naye hapa. Insha Allah tukutane tena kesho muda na wakati kama huu katika mwendelezo wa kipindi hiki. Kwa wale ambao sasa watahitaji kuzungumza na shekhe moja kwa moja kulingana na yale maswali ambayo tunasema yako nje ya mada, basi mtampigia kupitia nambari zifuatazo: 06 0715 280 653, 0715 280 653 ama 0754 280 653. Inshallah asubuhi tukutane saa 12 katika matangazo yetu pamoja na kusikiliza darsa la tafsir ya Qur'ani tukufu. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.